Nyinyi wabunge fanyeni kazi. Watu wamekufa Tanzania, amufanyi hiyo. Amusugumusi. Ajali imeua watu, hospitali watu wamegoma, mgomo imegoma. Mkae chini msugumuzie Ng'ang'a alipiga mtu na kofi.
Yes.
92 ulikuwa shule. Mimi niko hapa na ubiri. Na nitawaletea kisirani utaona. Na nikipiga mtu na bokora. Watu wamekufa 3000, more than 3000 wale wanajulikana. You don't sit down to discuss that. You sit down to discuss Pastor Ng'ang'a.
Jesus.
Mwezi kaa chini mudiscuss, munipatie hata Land Rover moja. Ni mkae chini mseme sijatahiriwa. So what? Don't play drama with my name. Na wewe ulifanya hivyo, wait and see. Umenishtaki kwa bunge, nitakushtaki mbinguni.
Ulisikia wapi?
Tutaona, tutaona. Hata naona ule wa makofi ni kama yuko hapa.
Eh?
Yes.
Nimemwona hapa ama si yeye? Unataka kupigwa tena? Ama si yeye nimeona hapa.
Haya.
Inua mkono nikuone. Kweli ni yeye. Unataka makofi ingine?
Holy Ghost fire.
Wa makofi tena yuko hapa. Jaribu kulala. Mr. Speaker, yule mtu wa makofi yuko hapa.
What?
Mr. Speaker, ule mtu wa makofi tena ameenda kwa Pastor Ng'ang'a. Jiite kama mkutano kwanza uangalie hii ni nini? What is this?
Yesu!
What did you say?
Hizi nyimbo naona zikiimbwa, be careful.
Okay.
Itawekwa tu vitu, tu vitu, gospel. Gospel music, gospel. Sijui kitambaa imeenda wapi. Gospel.
What?
Unajua hii mimi nakwambia uweze ambiwa na pastor. Sababu hataki ukose kwenda kanisa yake. Mimi sina haja na wewe. Ni wewe utafute Mungu, si Mungu akutafute. Inafugwa ya nini hiyo?
Shut up everybody. Listen.
Yesu ni mbele na nyuma. Yesu, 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 Yesu.
What?
God have mercy upon us. Very interesting.
Koma. Ufanyie Yesu matakataka hiyo, mnafanyia politician. Mnaifanya kwa mazishi, mnaifanya kwa politician, mnaifanya kwa nyumba ya Mungu. Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa one day. Try to come here. Sijaribu kuja siku moja.
Respect yourself.
Sisemi watu wasirukaruke, lakini sio mrukaruko ya katito. Hata kanisani wanaitwa wanasugusha hizo takataka zao hapo. Na wakitoka hapo ni malaya, wanafanya masturbation. Leo utatoka hapo ukiwa kisilani. Wakikaa chini tu waongea habari zako, wanakulana wenyewe.
You keep quiet.
Hata usijisumbue ati kushinda ukihangaika nini kwa laani whatever. Ubwa ni ubwa tu, atakulana wenyewe. Wewe mwenyewe unauliza mtoto wako, what did you like to be when you grow up?
Exactly.
Na mimi kwani mimi sina nina wazimu? What did you like to grow when you grow up? What did you like to grow when you grow up? Uniambia I would like to be a prophet, I would like to be how? Hata mimi lazima nikuulize hiyo mnaulizaga watoto wenyu. Kwani wewe ni nani? Wewe ni mtoto tu.
No, they were God keep you abeg.
Hata wewe ni mtoto na miaka ngapi?
Do you know who you're talking to?
Una miaka ngapi?
81 years.
Shut up. 81. Hiyo ni ngapi? Kuja. Hiyo sitaongea. I'm sorry. Mr. Speaker, I withdraw my point.
Sasa huyu Jemo ni kama bado anawinda hao wabunge. Cause wabunge walimdiscuss hapo parliament wakisema huyu jamaa inafaa chukuliwe hatua kwa kuassault mtu. So ule jamaa alipigwa slaps, amerudi kanisani na akasema yeye hana issue na hizo story. Anasema kuna mambo mengine inafanyikanga kupave way kwa certain moments. So anasema yeye hana issue na hiyo story. Hiyo imepea Jemo kiburi hadi ametafuta wabunge tena amewapiga lecture. Anyway, wacha tuone part 2 tusikie kuliendaje.
Najua Kizungu mzuri, kuongea ndio shida.
Chai.
Na mimi naendelea kujifunza English.
Okay.
Najifunza English kuongea, si kusikia.
Oh my God.
Kusikia nasikianga.
No problem.
Kuongea tu ndio sasa najaribu.
Oh my God.
Kizungu sio lugha yetu.
Hey!
Ni ya lugha ya watu wa Amerika huko. Kizungu mimi nasikia, lakini kuongea ndio shida. Yule mtu anaweza nisengenya tu ni kutoka kule US, ile kizungu ya mapua. Hawa majokopai wa university hapa Nairobi University hamwezi nisengenya mimi. Inji iko kwa ICU. Nchi yetu ya Kenya iko kwa ICU. Ni venye hawa viongozi hawataki kusema ukweli.
Look at you. Eh?
Pia oxygen inaenda ikipotea. Mgonjwa sasa anakufa kwa sababu ya oxygen imeenda. Ruto amemeza paka oxygen.
What?
Ruto amemeza paka oxygen.
Wachana na huyo mjamaa, amemalizika. Huyo ameisha. Gen Z walimaliza yeye zamani sana. Sisi ni watu wa half term, hata si one term. One term tunaona ni mbali sana. Kama tunaweza angusha huyo mtu, hata next year tutamwangusha.
Kwani leo president alikuwa anaongelesha nani? Juu kila utakayemuuliza prezo amesemaje, kila mtu anasema mi sijui. What? We nani president amesema mimi sijui. Oe umesikia vile sijui. Nani ule mimi sijui. Kila mtu ajui. So who was the president addressing? Mpaka leo watu wanasema two term, hawajui prezo alikuwa anaongea nini. Juu hawakusikia. Maisha inawapeleka mbio kama baiskeli imeibwa. So who was the president addressing?
We don't care.
Kila mtu ukimuuliza hajui. Sikusikia. Mimi sikuwa. I didn't turn on the TV. Hey! Everyone doesn't know what the president was saying. So alikuwa anaongelesha nani?
So venye tunajua, jana Prezo alikuwa na address the nation mazee, na aliongea vizuri sana kwa wale walimtazama. Kwa saa hii inasemekana 99% of Kenyans hawajui hata Prezo alisema nini jana. Eh? Wanasema zile vitu aliongelea hata hawaelewi wala hawazioni. Wanasema hizo developments alisema amefanya hazionekani. Eh? So to make the matter worse, ni ile time wabunge walianza kuimba two term. Imagine MPs wanaanza kuimba two term kwa bunge wakati Prezo ana address the nation. Mi nakwambia kitu imechoma. Kwa saa hii wananchi wanateta sana. Wanasema hii ni kumaanisha this government mambo yake ni ngumu. Kwa sababu saa hii ukiuliza hata msee, Prezo alisema nini jana, hakuna mtu anajua. Sasa mi najiuliza, kwani nani alikuwa anasikiza ama Prezo alikuwa ana address nani? Eh? 'Cause it's like kila mtu alikuwa tu shughuli yake, except wale wabunge walikuwa hapo wakiimba two term. Alafu ujue inasemekana half of the parliament ilikuwa empty. So hii inasema wabunge wengi ama kati namba mzuri ya wabunge hawakuhudhuria. So saa hii watu wanasema, oh, Prezo anasema anataka afanye Kenya ikuwe third world, wakati saa hii economy inaumia. So mi swali langu ni wale watu mlisikiza hiyo address, Prezo alisema nini? 'Cause mimi sikuisikiza na sijui Prezo alisema nini. Nimepata tu zile sections walikuwa wamekatakata kidogo. So wale mlisikiza full episode, hebu mniambie hapo comment section, Prezo aliaddress the nation akisema nini? Anyway, shukran sana. Keep it here, tuendelee kupiga piga shughuli. Kwa wale bado wana request, I think nitawaletea request yenyu for now, na wawishia nice weekend in advance. Alafu mjue premiere imerudi. Tupatane kesho, wale watajificha wajifiche. Goodbye.